Lakini mpaka tukafika robo, tukafika nusu, then tukafika fainali. Kwa hiyo si kile kile ambacho sema kina suasua, si acheze na kiwango, si kocha, si nini, lakini tulifika fainali. Lakini na nadhani naye mwaka huu ndo tunaanza, unajua huu kama mtego tunatega watu, kwa sababu watu wasema Simba mbaya, Simba mbaya, lakini sisi tunaenda mdogo mdogo. Unajua wasemaga ukitaka kumkimbiza mwizi usiache milango wazi. Kwa hiyo sisi tunakimbiza mdogo mdogo, na siku zote nasema mbio sakafuni uishia ukingoni. Kwa hiyo wao wanasema kama wana kikosi bora, wachezaji bora, wataishia ukingoni, sisi tutafika mbali kabisa. Yeah.
Kwa au mtafanya usajili kwa mara nyingine?
Usajili hamna. Wao wachezaji waliokuwepo ni usajili imara na ni bora. Ni vitu tu vidogo vidogo vya kurekebishwa. Nahisi mpaka labda wiki ijayo, wiki mbili tatu mbele, Simba itakuwa vizuri sana, itakaa sawa.
Si unaona jana nikwambia Yanga wale wana timu.
Yanga hawana timu. Sema wanaokutana na Yanga ndio wanakuwa viswaswadu. Kwa sababu ingekuwa Yanga kukutana na timu kama tuliocheza naye sisi leo Gaborone, nahisi Yanga akifunga goli nyingi sana. Kwa sababu Gaborone ni timu mzuri na ni timu imara na ni timu bora. Na ndio maana walikuwa wanaonyesha ule ukakamavu kukutana na Simba, au wakipiga counter na wanapiga counter, wakipiga counter piga counter. Ile ingekuwa ni Yanga kukutana na Gaborone, mimi nahisi sasa Yanga wangekuwa wanalaumiana, nahisi hata yule kocha angekuwa ashaondoka.
Bora mechi ya jana sasa.
Na sikupata vizuri.
Bora mechi ya jana na leo ni ipi kali?
Mechi ya jana hamna mechi yote. Mimi siona mechi ya kucheza jana. Ila mechi ya leo ilikuwa mechi kwa sababu kila mtu kaifurahia. Japokuwa ilikuwa haina mashabiki kwa sababu kuna baadhi ya haya bandaumiza yote walikuwa wameshajaa watu wanaangalia mpira. Lakini jana mechi yao hata bandaumiza watu wamekula hasara.
Wapinzani wale walikuwa wanapiga pasi sana.
Basi wampiga pasi, sisi tumepiga pasi za kwetu. Kama mpiga pasi 8, sisi tumepiga pasi 12. Kwa hiyo si bado tuko juu. Yeah.
Maana leo bahati sasa imeangukia kwenu.
Sema tu mpira, wasema mpira wao unadunda. Kwa hiyo tulivyotegemea sio tulivyopata. Tunashukuru kwanza tumepata matokeo, lakini mimi najua leo kwamba jamani tunawashangaza, tunawapiga hata goli 3, goli 5, goli 7. Lakini kwa sababu wao walikuja kwa kuheshimu mchezo na ndio maana wamepunguza idadi ya magoli.
Kwa Morocco anavyoonekana ile timu inaweza inamshinda ile Panga.
Timu ile timu ni kubwa kushinda kocha. Anatakiwa wapate mbadala kocha ambaye at least kidogo anaweza akaisogeza pale ilipo sasa hivi na kuipeleka mbele.
Kwani makocha wa Kitanzania wanafeli wapi?
Sijajua wanafeli wapi, lakini nahisi kama yaani kuna kitu kinafanyika fanyika kama cha janja hivi. Lakini nahisi akitokea kocha mwingine ambaye akifika akikabidhiwa timu, akiambiwa kuna changamoto moja mbili tatu, anaweza akazifanyia kazi.